Yesu asifiwe kanisa. Amina. Namshukuru Mungu kuwepo mahali hapa. Namshukuru Mungu wa madhabahu hii. Tokea nikiwa mdogo, yani walinifunga kiuchawi. Kwa hiyo muda mwingi nilikuwa nikisumbuka haswa na tatizo la uzazi. Kwa hiyo hivyo vitu vimenitesa na mpaka nikapoteza watoto wawili. Ila hizi wiki tatu Mungu amefanya kitu cha tofauti katika maisha yangu. Hivyo vitu ambavyo nilikuwa navisikia tumboni vilikuwa vinanisababisha yani kila mwezi nasikia maumivu makali. Yani ikitokea mwezi huu unasikia upande huu, mwezi unaofuata ni upande huu mwingine. Alafu ni maumivu ambayo yanaendelea kila siku. Kwa hiyo namshukuru Mungu, baba alipokuwa akiongoza maombi, alikuwa akiongoza maombi na akatamka kwamba kuna mtu amefungwa na vifungo vya kichawi kwenye familia yake. Ghafla nguvu za Mungu zilinivaa na nikahudumiwa pale chini. Baada ya hapo nikatoka nikaendelea kumshukuru Mungu, nikamwambia Mungu kuanzia leo sitaki kuteseka na hichi kitu. Kama kuzaa nitazaa na nitapakata watoto na watakuwa.
Amen.
Basi yale maumivu sikuendelea kuyasikia, nikasema naanza mfungo. Nilipoanza mfungo siku ya kwanza mpaka leo siku ya 12 nimefunga, sijasikia yale maumivu tena.
Pigie Bwana Yesu makofi makubwa.
Kwa namshukuru Mungu na naamini kwa mfungo wa marejesho haya mwakani majira kama haya natangaza.
Kwa jina la Yesu imekuwa. Haleluya. Kila walikofunga kizazi chake kimefunguliwa tayari.
Napokea.
Na wote tuseme amen.